Na mtazamaji, hebu tafakari hali hii kwamba mathalan umeoa mke huyu basi uhusike katika kumsomesha na vile vile kumtafutia ajira, alafu mwishowe basi baada ya kufanikiwa maishani mke huyu aamue kukutoroka kwa kigezo kwamba hana muda tena nawe. Ndio hali iliyomkumba bwana mmoja kutoka kaunti ya Kisii ambaye mkewe amemwacha, na kwa sasa bwana huyu alifika mahakamani akitaka kurejeshewa mahari yake.
Ni mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Motagara, kaunti ya Nyamira. Kwa sasa yeye ni kapera. Mke wake alitoroka na kumwacha pweke miaka 5 iliyopita baada ya panda shuka katika ndoa yao. Mayaka anasema alifunga pingu za maisha na mkewe Evelyn Kerubo mwaka wa 2000 kupitia ndoa ya kitamaduni.
Actually, I sought the divorce, which has been granted. I don't have any business with her.
Waliishi pamoja kama mume na mke, na muda si muda akaamua kumpeleka Kerubo katika chuo cha ualimu cha Narok ambako alisomea ualimu hadi akahitimu. Kisha baadaye Mayaka akamtafutia kazi katika shule moja ya msingi Nyamira.
Left Benson with me 2 months old. So I took care of Benson during the day. My mother used to take care. And at night, I stay with Benson.
Mwaka wa 2009 Kerubo aliwachukua wanawe na kutoroka. Mayaka akawasilisha kesi mahakamani kuhusiana na tabia ya mkewe.
One morning, I think she had some concoctions which she poured to my water, which I was going to bed.
Kesi hiyo ilichukua miaka 4 ambapo mahakama kuu mjini Kisii ilimwamuru Kerubo kumlipa Mayaka shilingi 205,000 alizolipa mahari, masomo na riba ya tangu wakati huo. Kwa sasa Kerubo anadaiwa kuishi na mwanamume mwingine katika eneo la Daraja 2 Kisii.
In the Kisii culture, it has never happened because usually once you are married in Ekegusii, there is no divorce. So there is no occasion in Ekegusii where dowry is returned.
Baada ya kesi iliyochukua miaka 4 baina ya James Mayaka na Evelyn Kerubo, sasa Mayaka ana sababu ya kutabasamu baada ya mahakama kuu mjini Kisii kumwamuru Evelyn arejeshe fedha zote za matumizi dhidi yake. Lakini Mayaka pia angependa kuwalea wanawe. Elaitha Ogoti, KTN, Nyamira.